Okay, kwa majina naitwa Harun Mutembei na mi ni msanii.
Mhm. Mhm.
Jina ya usanii ni Lavida Kenya na pia unaweza niita Young Dreamer, yeah?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Mbona ukaweza kujiita Young Dreamer?
Yeah. Kwa sababu unajua mi ni mtu ana maono mingi yani.
Aha. Aha. Aha.
Napenda ku dream big.
Aha.
Najua in future nitafika pahali, unajua the young dreamer lazima dream. Unajua leo hivyo jina pia inajipa maana yake.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Na lile jina umeweza kusema Lavida. Lavida likaweza kutokanaje?
Lavida yani ni mtu cool, mtu humble, mtu kaa huyo yani, mtu mzuri.
Aha. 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 Ni mtu ka
Yeah, lakini mimi si mzuri sana lakini siwezi jisifu sana mtazamaji aseme mimi ni mzuri lakini mimi ni mtu mzuri.
Aha. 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 Aha.
Yeah, utaona tu uki associate na mimi.
Aha. Aha.
Yeah.
Alright, yani na Lavida ni mzawa wa wapi?
Okay, mimi ni Meru.
Aha. Mhm.
Nimetoka tu hapa Imenti North, but mimi ni mkaji wa Maua na kama Maua.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Alright, naweza kuona umepiga pamba nyingine safi tena sana, mtindo wa nywele pale. Ah.
Okay, wajua
Aha.
pia swag mtu anajitokeleza tu si imdefine sana lakini pia unapenda kuwa na mtindo wako, si ndio?
Aha. Aha. Aha.
Yeah, ukiwa na mfano wako pia mtu akuige, usifuate ya wengine.
Aha. Asante tena sana. Lakini naweza kukuuliza hasa tasnia yako ya nyimbo za gospel ukaweza kuanzaje?
Okay.
Ulianza lini?
Okay, mimi nilianza mwaka wa 2018.
Mhm.
Hapo ndio nilianza rasmi, nikafanya ngoma yangu ya kwanza inaitwa Ninayo Imani.
Aha.
Yeah.
Una imani?
Ninayo Imani, Ninayo Imani, yeah?
Aha. Aha. Aha.
Unaelewa?
Aha.
Tulimshirikisha pale dada anaitwa Han.
Aha.
But kwa video hayupo.
Aha. Aha.
But mi nimefanya video peke yangu.
Aha.
But pia aliimba sauti yake nyororo sana.
Oh, sauti iko pale.
Yeah, umesikia?
Aha.
Yeah, wengi wamesikia na wanaipenda. But waniuliza kwa nini sikumleta.
Aha. Aha, kwa aha.
But wajua mtu ana ile privacy yake.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo kumaanisha kwenye mchongo wa sauti ama audio aliweza kuipiga lakini kwa video yupo.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Na mbona ukaweza kuamua uweze kumshirikisha kwa audio lakini video akaweza kupotea?
Unajua mambo zingine ungefanya peke yako, si ndio?
Aha.
Wahitaji mtu akusaidia.
Aha.
Kama kwa ile sauti yake unaona mimi sina sauti ile nyororo sana.
Aha.
But yeye ana sauti poa, amefanya chorus ikuwe poa mpaka watu wanaitamani.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Okay. Na hasa ulipoanza ile tasnia yako ya uimbaji pale uliweza kupokelewaje?
Okay, kwa wakati wa kwanza haikufika pale nilipotaka.
Aha.
Unajua kuna vile mtu akianza kitu anaona hey, hii imekuwa hit, lakini unajua mambo inakuanga different kwa ground eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maybe unajua ukianza kitu lazima ukue hauna mafans wengi, sio?
Mhm. Mhm.
But the more unapanda the more unajulikana na watu wanakupenda eh.
Mhm.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Mhm. Mhm. Lakini naweza kuuliza hasa kile kibao ambacho umeweza kusema kibao cha kwanza ambacho uliweza kukitoa.
Yeah.
Ukaweza kutolea audio wapi?
Okay, nilifanya audio yangu hapa Face to Face.
Aha.
Alafu nikafanyiwa producer anaitwa Coach Dua, unamjua?
Aha.
Yeah.
Aha.
Yeah, nilifanyia hiyo kibao ya kwanza.
Aha.
Then ya pili pia ni yeye alinifanyia, lakini tulienda pale Vits Entertainment. Yeah, tunatema alikuwa huko.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay, ndio hiyo mpenzi mtazamaji. Lakini naweza kurudi kwako tena Lavida.
Yes.
Ni baadhi ya vitu gani ama ni kitu gani ambacho kiliweza kukuamua ama uliweza kufikiria uweze kuchukua nyimbo za Injili usiende kuimba nyimbo za secular?
Okay, mi nimeelewa familia ya watu wamezoea kwenda church na nimependa Mungu sana kwa sababu amenitoa mbali.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikamwacha nimsifu na nyimbo zangu.
Mhm.
Yaani unajua kama anipa kipaji kaa hicho, nahitaji msifu nacho.
Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
So mimi inspiration yangu itoka kwa vile naenda church, maisha yangu vile nimekulia hapo nyumbani, wazazi wangu wamekuwa watu wa kanisa, so nikaamua pia acha nichukue mtindo kaa huo nisibadilishe niende jingine.
Aha. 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 Ah, kwa itakuwa ni kutoka kwa
Yeah. Unaangusha, unaweza angusha familia. Though nilifanya kitu na karap secular, lakini niliona tu nifanye ngoma inakuwa ni gospel tu na msifu Mungu.
Mhm.
Yeah. Na pia kufunza watu, unajua kuna ile pia una motivate wa my youths, mafans wako, watu na wengine pia.
Aha. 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 Aha.
Ya kitu kaa hiyo.
Okay, na wazazi wako waliweza kuchukuliaje ambapo uliweza kuamua uweze kufanya nyimbo za Injili? Wazazi waliweza kukusupport ama waliweza kupiga support ama ikawaje?
Okay, wazazi walinisupport na wananiombea sana.
Mhm. Mhm.
Na najua unajua maombi ya wazazi ndio kufikisha far.
Mhm.
So mimi what drives me ni prayers za wazazi.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Wamenisupport.
Aha. Na zile nyimbo ni wewe mwenyewe ukaweza kuandika ama ukaweza kuandikiwa?
Mimi nimeziandika nyimbo mwenyewe.
Mhm.
Yeah, nikazitunga mimi, creativity yangu hiyo.
Wewe mwenyewe? Aha.
Yeah.
Ukachukua mchongo ukaandika chini.
Kitu kaa hiyo, mimi najua hapo kwa mistari niko poa, ni vile tu sijait.
Aha, aha.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kitu kwa jina Ninayo Imani, kibao chake msanii wetu wa siku ya leo, msanii kwa jina LAVIDA, kibao tamu tena sana. Mchongo umeweza kupiga pale na ule msanii sijui umeweza kumuitaje?
Anaitwa Han.
Ann, ambaye ameweza kupiga chorus.
Yeah. Amefanya chorus poa sana.
Aha.
Yeah.
Lakini nikiweza kukuuliza katika ule wimbo kuna ni wewe uliweza kumuita ukaweza kumwambia ningependa uweze kunitolea au muweze kunipigia chorus, ama makubaliano yako na wewe yalikuwa yapi? Uliweza kumlipa ama mambo yalikuwaje?
Okay, unajua ya Mungu ni mengi, si ndio?
Mhm, mhm.
Sasa mimi nimeenda studio hivi na kibao changu, nikapata producer pale, nikachapa tu nyimbo mistari pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kidogo kidogo tu manza kuja hapo, akasikia hiyo chorus iko poa.
Mhm. Mhm.
Kaniambia, ningependa tu hata nikusaidie kuimba hiyo wimbo.
Mhm.
Nikamwambia, yeah, tunaweza jaribu, by the way, ningetaka kusaidia hii chorus.
Mhm.
Ndio tu kimuujiza tu akaingia akaanza kufanya na akafanya sauti poa, nikafurahia sana.
Aha. Ukaridhika.
Yeah.
Na hasa niweze kukuuliza, yeye alikuwa amekuja pale studioni kuweza kurekodi ama alikuwa shughuli zake tu za kawaida tu?
Okay, kwanza yeye si mwimbaji hata nikwambie.
Aha.
Ni alikuwa rafiki wa producer tu hivyo.
Aha, aha.
Sasa alifika hapo akatupata hivi tu kuja kutembea.
Aha. Aha. Aha.
So inabidi tu akasikia tu venye nimeimba hapo akasema naweza saidia.
Aha. Aha.
Akaofa tu.
Aha.
Na akafanya kitu poa sana. Unajua na for free.
Aha.
Acha nikwambie.
Ai, noma tena sana. Unajua mi ukiweza kusikiza kwa mara ya kwanza huenda ukafikiria ni msanii ambaye ako na vibao vyake. Noma tena sana. Lakini ni sawa tu. Lakini niweze kukuuliza ile video yenyewe uliweza kushutia maeneo gani?
Okay, video nilishutia pale Westwood hapo nyuma.
Mhm. Aha.
Na ni kitu tulifanya haraka tu.
Aha.
Yaani haikuwa kitu simple.
Aha.
Haikuwa ile ya mambo mingi. Yeah.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay. Lakini kwako nitaweza kukuuliza hasa hii tasnia ya muziki ni wewe kwako ni huduma, ni biashara ama ni kazi?
Okay, mimi naifanya kama tu talanta.
Aha.
Kuelimisha watu, kueneza injili, unaelewa?
Aha. Aha. Aha.
So pia unajua ukifanya hii kitu kupata mapato inakuwa ngumu sana.
Aha. Aha.
Inabidi uko na sedaso ingine alafu ufanye kai.
Mm.
Ukifanikiwa kwa hii njia utasema tu ni poa.
Mhm. Mhm.
But muziki pia ulipa, but ukianza inakuwa na challenges.
Aha.
So mimi kivyangu kwa sasa si kama biashara.
Aha. Aha. Aha.
Ni talanta tu naeneza injili.
Tuseme ni huduma.
Ni huduma tu.
Aha.
Yeah, for free.
Aha.
Mm.
Ndio maana wakaweza kusema haba na haba hujaza kibaba.
Mm.
Huwezi tegemea kitu kimoja pale useme naweza kustick na kile kitu ili kiweze kunipea mapato. Unapata hapa na hapa, na ndio maana baadaye kibaba kitakuwa kishajaa pale. Lakini naweza kuuliza hasa katika hii tasnia yako ya muziki, wapo wengi sana wasanii wengi sana wa Meru. Wengi tena sana wa nyimbo za Injili. Umeweza kufanya mikakati yoyote kuweza kupiga mchongo ama kuweza kutoa wimbo na ama kuweza kupiga kolabo na yoyote hapa Meru?
Bado unajua sijakuwa Meru.
Mhm. Mhm.
Mimi nilifanya muziki nika Nairobi.
Mhm.
Sasa hapo ndio nilikuwa natafuta wasee kiasi, but kama ningepata wa kufanya naye singekataa.
Mhm.
Unajua kwa sasa sijui wasanii wengi wa Meru vile, but kuna walikuwa nafanya hapo studioni.
Mhm. Mhm.
Yeah. Sasa unajua mimi sikuwa nakaa karibu, nilikuwa natoka kama Maua hivi ama Nairobi na kuja nafanya huku kwa coach.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Okay, lakini kama kuna yeyote ambaye ataweza kujitokeza aseme mnataka kupiga kolabo na wewe, yuko tayari wewe?
Sina shida. Niko tayari.
Aha.
Yeah.
Alright, pale yani mpenzi mtazamaji, kumbuka ni kipindi cha Tumsifu kama kawaida, ukiweza kuletewa nami Austin KE.
Yeah.
Ni baadhi ya changamoto zipi ambazo hasa katika tasnia yako ya nyimbo za Injili ama kimuziki pale umeweza kukumbana nazo?
Okay, kuna chuki pia.
Chuki?
Watu wanasema unajiringa, unaelewa hii kitu kaa hiyo, yani umekuwa msanii, wasalimie wasee.
Aha. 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 Aha.
Pia kuna ile pia changamoto ya pesa iko. Unajua kufanya muziki pia ina cost.
Aha.
Si mchezo yani, acha nikwambie.
Aha. Aha.
Inanicost sana, but nang'ang'ana tu niwezavyo, angalau tu nione kama nitafika tu.
Aha. Aha. Aha.
Hata kama sitafika lakini nitafika pahali, unajua?
Aha. Aha.
Yeah. So changamoto kama hizo zinakuanga, na pia changamoto zingine tu hakuna zingine.
Aha. Sana sana ni hiyo watu wanasema oh, sijui ya kuna pesa.
Kitu kaa hiyo.
Lakini je, na ile hali ya kuweza kuoshwa, unaweza kwenda kwenye studio pale ukifikiria kazi yako itaweza kutolewa vizuri, unapata producer ameweza kukufanyia mambo.
Mimi ya kama unajua kama videos
Shagala bagala pale. Mhm.
sikubambika sana, lakini si vya nilitaka, lakini unajua unapata tu zoea venye kumekuwa.
Aha. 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 Aha.
Yeah, juu ya time. Unajua ukifanya kitu ukuwa mbali huwezi kuwa poa.
Kweli.
Kwa sababu mimi nakutoka huko nakata nauli, nikifika huko napata mambo si poa na huwezi rudia.
Aha. Aha. Aha.
So hiyo up and down ilinisumbua sana, but nikasema tu nitafanya kitu poa yenye hata kama itanicost pesa mingi, nitafanya kitu poa in future.
Aha. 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 Mhm.
Yeah.
Na je, hapo pa kuweza kusema watu wanaweza wanachuki jamani, ni ukweli ama
Acha nikwambie huwezi kosa watu wanakuchukia.
ni ukweli unaweza kuringa ama ni stori za watu tu, watu ambao wakosi?
Okay, tuseme mimi nimepita nimevaa hivi.
Aha.
Sasa hey, siku hizi amepata pesa. Unajua hata hakuna pesa. Pesa gani? Pesa kidogo, pesa kidogo.
Aha.
So hiyo tu venye unakaa.
Aha.
Unajua kuna ukikuwa msanii lazima ung'are, si ndio?
Eh, kweli ehe.
Lazima ufanye vitu kai. Sasa watu wanadhani ni pesa na hakuna pesa. Acha nikwambie ukweli, mimi sina pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
But tunang'ang'ana tu tuwezavyo.
Mhm. Aha.
Yeah. Hatujafika, hatujafika, hatujafika.
Hatujafika. Aha.
Lakini maybe hiyo ni maombi poa.
Mhm.
Yeah, lakini ile tu watu kuchukia mtu si poa.
Mhm. Mhm.
Na ama kunijudge.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nijui vizuri, mimi najijua.
Mhm.
Yeah.
Lakini nikiweza kurudi kwako Lavida, kuna kile kibao ambacho tumeweza kupata kwa jina Godspeed.
Yes. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kukufanya uweze kutoa kibao ama title by the name Godspeed?
Okay, Godspeed iliinspiriwa na venye Mungu unajua Mungu anafanyanga mambo kwa wakati wake, si ndio?
Mhm. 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 Mhm.
Si vile time unataka.
Mhm.
So wewe ukimwomba tu ata take time kukujibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa Godspeed ikuangi Godspeed ya haraka. Unajua kuna ile haraka na speed yake ikuangi ya haraka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ina take time.
Mhm.
So unapaswa kuwa patient na ungoje.
Mhm. Mhm.
Watu wanasema hata kama watu wanakudharau, unapaswa kusema bora uhai, si ndio?
Mhm. Mhm.
Bora uhai kwa sababu Godspeed itakuja kwako, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ehe, ehe. Ama wakati wa Mungu ndo the best time.
Yeah, the best time. Yeah.
Aha. Okay, kile kibao bado ukaweza kutolea hapa hapa kaunti ya Meru.
Yeah, nimefanya hapa Meru na nilifanya Vits Entertainment.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Okay, ndo hiyo yani tushapata pale. Lakini niweze kukuuliza ni baadhi ama hasa wakati wa corona ama wa janga la corona. Corona imeweza kukuathiri kwa njia gani hasa katika muziki?
Okay, kimziki kivyangu wakati wa corona sija record ngoma yote.
Aha. Mhm.
Corona by the way imeathiri pakubwa kwa sababu pia kifedha huna pesa za kwenda hapo studioni, pia kufanya video pia unajua mtu ana mahitaji yake pia.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
So unaona ufanya mahitaji yako kwanza uyakimu, uache muziki kiasi, then utakuja later uendelee.
Aha. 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 Aha.
Kwa sababu sasa sahii kufanya muziki ni changamoto kubwa.
Aha. Aha.
Yeah.
Na huenda kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kutizama pale ni wasanii wapya ambao wangependa sana kuweza kutoa ama kuweza kuachilia ngoma. Unajua we kwa mfano we ushapiga hatua mbele.
Yeah, nina hatua.
Ushapiga hatua. Ungeweza kuambia wale wasanii chipukizi vipi?
Okay, ningewaambia hii journey si mchezo.
Aha. Mhm.
Usimwone mtu tu hapa ameenda katoa ngoma ukadhani ni rahisi.
Mhm.
Ina take,
Mhm.
ina gharimu pakubwa kufanya muziki.
Mhm.
But pia don't give up. Ujiamini, usikuwa na haraka ya kwenda kupata fame.
Mm. Mhm. Mhm.
Na usidhani ukifanya muziki itakuja kuita haraka.
Mhm.
It takes time.
Mhm.
So wewe kama msanii wenye unatazama ama mwenye hapo hapo nyumbani, tafadhali take your time.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usirush kwa sababu your time will come.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua mambo ya haraka si poa sana. Mambo inaanza haraka inaisha haraka.
Mm.
So kama msanii
Mhm. Mhm.
amini Mungu, God first, ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Then jiamini pia unaweza fanya na unaweza fika far.
Mhm. Mhm.
Na with that utafanikiwa.
Mhm.
Na usiharakishe.
Mhm.
Yeah.
Yaani awe step by step, anaweza kusema vile.
Patient.
Aha.
Slowly, slowly sana.
Aha.
Kwa sababu ukiharakisha hii journey manzi itaisha. Vile umeenda haraka ndio itaisha haraka.
Aha. Mhm. Niweze kusoma ujumbe hapa. Mmoja anasema, "I Austin, salimia mgeni wetu tena sana. Huyo ni LC kutoka Amuga." Mwingine anasema, "Hello Austin, ningependa kuuliza kama msanii yuko single yani." Okay. Hilo swali weza kujibu kabla tuweze kusonga mbele yani.
Okay, mambo ya relationship.
Aha. Aha.
Siko single.
Mhm.
Nina mchumba.
Mhm.
Yeah.
Hauko single.
Siko single.
You're off the market.
I'm very off. Nina mtu.
Hauko kwenye market yani.
Hata nikitaka naweza waletea hapa, lakini yupo mtu nampenda sana.
Okay, ya hiyo tushapata. Kwa hivyo kama ulikuwa umeuliza lile swali, jamani, natumai ushapokea jibu pale.